Naitwa Mohamed Abdalla Tua, ndio mwenyekiti wa Shell Sports Center. Nakaribisha sana wenzetu kutoka Chemba. Tunaziona jitihada kubwa sana zimefanyika kwa kukusanya kwanza watoto na kuwafunza mpira ni kazi ngumu, lakini pia kuwachukua watoto na kuwafikisha huku pia ni kazi nyingine ngumu sana. Tuwapigie makofi bwana. Na tunaamini safari pia ni hatua, wamesafiri parefu, wametufuata, wamekuja, wamecheza. Kwa uwezo wa kitoto pia ni jitihada kubwa sana. Tunaamini mmeanza vizuri, tutashirikiana sana maana mmefika, nadhani sasa ndio mahusiano mema yanapoanzia.
Na karibuni sana wale wenzangu na Chemba wale. Kwa majina naitwa Selemani Omari, mimi ni katibu wa kituo cha Shell Sports Center. Sina mengi sana kuongea na machache tu ya kuzungumza na vijana wetu. Kwanza uwanjani mmeonyesha mchezo mzuri, mchezo wenye busara. Nafikiri kama kulikuwa na watazamaji nje wameburudika vya kutosha, ama sivyo? Wale ambao wamepata matokeo hongereni sana. Wale ambao hawajapata matokeo naamini siku nyingine watapata. Mpira ndio jinsi ulivyo. Kama mchezo kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kupata sare na kushinda. Kama umeshinda inabidi ujipe hongera, kama umepata suluhu pia hongera vile vile. Lakini kama umefungwa ndio matokeo ya mpira.
Kwa jina naitwa Oscar Raymond. Mimi ni mkurugenzi au mwanzilishi wa Chemba Land pamoja na wenzangu. Kwa ujumla, kwanza nawapongeza vijana wote Shell Sports Center na vijana wetu wa Chemba Land Sports Center. Hongereni sana, jipigieni makofi matatu. Nawapongeza kwa maana ya kwamba mmeamua kuitikia na kutumia fursa ambazo zinapatikana kwenye mazingira kwa ajili ya kuweza kutambua vipaji mlivyokuwa navyo, si ndio jamani? Basi hilo ni jambo kubwa sana. Lakini pongezi za pili zinakwenda kwa waanzilishi ambao wameona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha hiki kitu na kuweza kuwakusanya nyie pamoja ili muweze kujifunza mnachojifunza ili kuzikimbilia ndoto zenu. Sawa jamani?
Tukianza hivi kwa vijana wadogo, nadhani tukianza kupandikiza hizi mbegu za nidhamu, nidhamu, nidhamu mpaka anakuwa anafikia stage fulani, atakuwa ni mtu kabisa anayejitambua na kujielewa kwamba ili niweze kusogea vizuri na nifanye career yangu vizuri, lazima nidhamu hiyo ya hali ya juu. Kwa viongozi, wazazi na watu wote ambao wanatuzunguka katika maeneo yetu. Changamoto hizi zimekuwa nyingi sana, tunaona sana wachezaji wengi huko ligi kuu wapi, nidhamu zimewafelisha. Wana vipaji vikubwa, lakini nidhamu zimewafanya wabakie pale pale. Lakini huu ni msingi mzuri wa kuwajengea vijana wa nidhamu, ili kesho na kesho kutwa isije kuwa ni kikwazo cha yeye kutokufika katika hatua kubwa. Kwa hiyo naendelea kuwaasa kama alivyosema mwenyekiti, nidhamu ndio jambo la kwanza. Una kipaji ndio, lakini nidhamu yako ndio msaada wa kipaji chako.
Sheli oye! Chemba Land oye! Kwa majina yangu naitwa Abubakar Rajabu Saidi Asmani Mbaya. Tunawapongeza kwa mchezo mzuri tuliocheza leo, pia na wenzetu ndugu hapa majirani kutoka Chemba.
Chemba Land oye! Sheli oye! Nashukuru kwa kuwa tumeweza kukutana na tumecheza mchezo wetu tumeweza salama. Pia sisi tunawakaribisha nyumbani, mkaribie tuweze tena kuweza kupashana, tuweze kujua maendeleo yetu katika mazoezi tunayofanya kila siku. Pia tunaomba tuweze kuongeza uwezo katika kucheza, tujue tunachokifanya tunafanya nini ili tuweze kufikia malengo yetu. Ya kwangu ni haya, asanteni.